Siku hizi za Ashura twazitaja kila mara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض عمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. ما صلى على محمد وآله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء يا مقطوع الرأس من الكفا يا مسلوب العمامة والردى، طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم، يا ليتنا كنا معكم فنسير على هداكم لنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. وقال أيضا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. صدق الله العلي العظيم. Mada ambayo nimepewa kuizungumza katika mfululizo wa Ashara Zainabia, tukiwa leo tuko katika siku ya sita, inshallah taala tutakuwa ni wenye kuendelea kuanzia siku hii ya leo mpaka kuhitimisha siku ya 10 ambayo itakuwa inshallah ni siku ya Jumanne. Katika mitandao, wale ambao mara nyingi hufuatilia mitandao ya kijamii, utakuta kwa kuwa mada kama hii imeweza kusambazwa na kuelezwa kwa kuwa katika siku 5 hizi za mwisho itazungumziwa mada hii, nayo ni ujumbe wa kina mama katika kufanikisha malengo ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Wakati tunapoiangalia mada hii utaikuta ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ujumbe wa kina mama na sehemu ya pili ni malengo ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa min ajili hiyo, ningependa Katika siku tano hizi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzungumzia pande mbili za mada kama hini. Mwanzo tuzungumze ni yapi malengo ya al-Imam al-Hussein alayhi salam yalomfanya imamu huyu kutoka alipotoka mpaka kufika katika ardhi ya Karbala na kupata shahada. Pili, nitazungumzia kuhusu ruwaza njema ya mwanamke ambayo ilipatikana katika ardhi ya Karbala ikiweza kufanikisha malengo ya Imam al-Hussein alayhi salam, ili kina mama wapate ujumbe wa kufanikisha malengo ya imamu kwa kupitia uswatun hasana min Sayyida Zainab alayha salam, kwa kupitia kielelezo chema kwa wanawake kupitia al-Aqilatu Zainab alayha salam. Lakini kabla sijaanza na al-mihwarul awwal, upande wa kwanza wa maudhui ahdaf al-Imam al-Hussein alayhi salam, niko na baadhi ya mukaddimat, niko na baadhi ya utangulizi. Al-muqaddimatu al-ula, utangulizi wa kwanza ni kujibu swali linalofuata: hal lil af'ali llahi ahdaf? Je, matendo ya Mwenyezi Mungu yana malengo? Wa idha kanat af'alu Allah, na ikiwa matendo ya Mwenyezi Mungu yana malengo, hal hunaka alfarqu baina af'alihi wa af'ali al-insan? Je, kuna tofauti baina ya lengo analolilenga Mungu na baina ya lengo ambalo analilenga binadamu katika matendo yao? Taban, aya ambayo nimeisoma kwanza iliyoko katika suratu Al-Mu'minun aya ya 115, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema katika aya hii, afahasibtum, je, nyinyi mwadhani, annama khalaqnakum abatha, kwa kuwa tumewaumba bila ya malengo yoyote, tumewaumba rebe abatha, bila ya lengo lolote, wa annakum ilaina la turjaun, na kwa kuwa nyinyi kwetu sisi hamurudi. Kwa hivyo aya hii yaonesha kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu amemuumba kwa lengo, na akabainisha ndani ya Qur'ani ni lengo gani ambalo amemuumbia mwanadamu, kama ilivyo wazi katika suratu Dhariyat, Mwenyezi Mungu akisema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu hakumuumba jini wala kumuumba mwanadamu isipokuwa kwa lengo moja la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kwa mujibu wa mafundisho yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani tukufu, ni kwa kuwa mwanadamu ameumbwa na lengo, na lengo lenyewe ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa kuna tofauti gani baina ya lengo la Mwenyezi Mungu na lengo la binadamu? Binadamu pia nao katika matendo yao huwa wana malengo, huwa matendo kama yale wayafanya kwa kulenga malengo fulani, na Mwenyezi Mungu Katika matendo yake pia una malengo. Wanazuoni wa ilmu al-aqaidi wasema af'alullahi muallalatu bilghayat, matendo ya Mwenyezi Mungu yako na alghayat, malengo. Tofauti baina ya lengo la binadamu na ya Mwenyezi Mungu ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu lengo lake hakina faida lenye kumrudia yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapomuumba mwanadamu kwa ajili amuabudu yeye, si maana ya kwa kuwa Mwenyezi Mungu yuwafaidika na ibada, faida yamregelea huyu huyu mwanadamu. Na binadamu wakati anapofanya jambo kwa lengo, faida ya lengo lile zamregelea yeye aliyefanya lile jambo kwa lengo hilo. Kwa mfano, wakati mtu anapofanya kazi, mtu akatoka kama ni mvuvi akaenda baharini akapambana na changamoto za bahari kule, kama ni mjengaji akaenda kwenye mijengo akapambana na changamoto za ujengaji kule, lengo lake ni nini? Lengo lake ni kupata pesa. Sasa hizi pesa zamfaidisha nani? Zamfaidisha yeye mwenyewe. Hii ndiyo tofauti baina ya lengo la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapofanya jambo kuna lengo, faida zake hazimregelei yeye, huzimregelea makhlukat, viumbe. Sisi tunapomwabudu Mungu si maana kwa kuwa Mwenyezi Mungu yuwafaidika na ibada zetu. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asema, lau binadamu wote kuanzia wa kwanza wao mpaka wa mwisho wao na majini wote kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho wakakusanyikana katika kiwanja kimoja, wakaamua kumwabudu Mungu kwa ibada kubwa yenye thawabu nyingi kushinda ibada zote, hao hawazidishi katika ufalme wa Mwenyezi Mungu chochote. Mwenyezi Mungu asema hawazidishi chochote katika ufalme wangu. Na vile vile wakukusanyika binadamu wote, wakakusanyika majini wote katika uwanja mmoja, wakaamua majini hawa na binadamu hawa kumwasi Mungu kwa maasia makubwa, hawawezi kupunguza viumbe hao chochote katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, illa kama yanqusu almakhitu idha udkhila albahra, isipokuwa ni kama inavyopunguza sindano inapoingizwa katika bahari kisha ikatolewa, huwa haijapunguza kitu. Kwa hivyo ibada zetu, toa zetu za kumtii Mwenyezi Mungu, ibada zetu za kumwabudu Mwenyezi Mungu hazimfaidishi Mwenyezi Mungu chochote. Ndio Mwenyezi Mungu katika aya ya Qur'ani akasema, waman yashkur fa innama yashkuru linafsihi. Na ashukuru bimaana alibada wat-taa, inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Ni kuonekana kwa kuwa shukra hapa ni kinyume cha kufuru, kwa hivyo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema waman yashkur, na mwenye kumwabudu Mungu. Kwa sababu gani ibada ikaitwa ashukuru? Ni kwa sababu wewe unapomwabudu Mungu ni lazima umwabudu kwa nia ya kumshukuru, si kwa nia nyingine. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Alionekana na maswahaba miguu yake imefura sana, imevimba miguu yake. Sahaba wakashangaa na kushtuka, wakamuuliza Mtume, mbona miguu imefura namna hii? Mbona miguu imevimba namna hii? Mtume sallallahu alayhi wa sallam akawaambia, ni kwa sababu ya qiyamu layl, ni kusimama usiku na kuswali sana. Maswahaba wakamwambia Mtume, ni lipi linakufanya wewe ujisumbue kusimama mausiku, watu wamelala, wewe ukainuka ukaswali ukajipatia shida mpaka miguu ikavimba kiasi hiki? Hayo tuwatie sisi ambao hatuna uhakika wa darul akhira tutakuwa wapi, peponi au motoni. Lakini wewe una hakika kwa kuwa peponi, ya nini kujisumbua? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammadin, akawafahamisha maswahaba lengo la kuabudu ni nini, si kwa ajili ya pepo, si kwa ajili ya kuogopa moto. Mtume akawaambia, alam akun abdan shakura, basi mimi siwi ni mja mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Waman yashkur fa innama yashkuru linafsihi. Ibada ni kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam amwambia Mwenyezi Mungu, ma abadtuka khawfan min narika wala tama'an fi jannatika walakin wajadtuka ahlan lilibada fa'abadtuka. Mimi sikuabudu wewe kwa sababu ya kuogopa moto. Imamu Ali alayhi salam amwambia Mwenyezi Mungu, mimi sikuabudu wewe kwa sababu ya kuogopa moto, wala kwa sababu ya tamaa ya kwa kuwa kuna pepo nitaingia kwa sababu ya ibada yangu. La, lakini mimi nimekuabudu wewe, nimekukuta wewe Mwenyezi Mungu kwa kuwa wastahiki kuabudiwa, faabadtuka, na mimi nikakuabudu. Hii ndiyo hali ya ibada za mitume. Hii ndiyo hali ya ibada za maimamu wa Ahlul Bait alayhim salam. Wakati wanapomwabudu Mwenyezi Mungu, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutekeleza shukrani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema, waman yashkur fa innama yashkuru linafsihi, mwenye kushukuru, mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, al-ibadatu bimaana shukr, mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu hoyo amejiabudia mwenyewe. Nini fa innama yashkuru linafsi? Ni kwa kuwa yale ambayo yatapatikana, zile faida ambazo zitapatikana kutokamana na ibada yake, faida hiyo itamregelea yeye nafsi yake. Lakini mimi kama Mwenyezi Mungu sihitaji ibada zenu. Inna Allaha ghaniyun hamid, wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid. Na yoyote ambaye atakufuru, hatotekeleza shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ni ghani, ni mkwasi. Mwenyezi Mungu ni tajiri, hahitaji ibada zenu. Kisha Hamid ni mwenye kuhimidiwa Mwenyezi Mungu na viumbe wingi sana katika ulimwengu. Kwa hivyo utaona tofauti hapo kati ya lengo ambalo binadamu atafanya jambo kwa lengo hilo na baina ya malengo ya Mwenyezi Mungu katika matendo yake. Utangulizi wa pili ambao nataka kuzungumzia katika kueleza mafhumil alhadaf. Hadafu ni nini? Lengo ni kitu gani?
Kabla hatujaingia katika mihwar al-awwal, upande wa kwanza kueleza malengo ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Lengo, wanazuoni wameleta taarifi tofauti tofauti. Kuna wengine wasema huwa ma yasa ilayhi al-fard min ajli tahqiquhu. Lengo ni kile kitu ambacho kwamba binadamu hukifanyia bidii kwa minajili ya kukihakikisha kitu kama kile. Kwa mfano, ikiwa wewe wasoma kwa lengo upate elimu, kwa hivyo lengo lako ni elimu, lazima utafanya bidii katika kusoma kwako ili kukihakikisha kile kitu ambacho kwamba wewe wakitaka ukipate. Kwa hivyo wanazuoni wakaja kueleza mambo kadhaa ambayo yafaa kuzingatiwa wakati sisi tunapotaka kufika katika lengo. Binadamu yoyote katika ulimwengu ni lazima awe na malengo katika maisha yake anayoishi, katika maisha tofauti tofauti, katika matendo yake anayoyatenda lazima awe na malengo, na malengo kuwa ni malengo ya kihakika na malengo ambayo yatakuwa ni yenye matunda. Ni lazima malengo kama yale yawe na anasir, yawe na vitendakazi fulani ambavyo vitakuja kusaidia malengo kama yale yawe ni yenye kuhakikika vizuri. Kitu cha kwanza ni at-takhtit. Wakati unapotaka kuweka lengo, lazima uwe na plan, lazima uwe na mipango katika kuhakikisha lile lengo lako. Na kama hui na plani na mipango, bila shaka lile lengo huwezi kulifikia. Kwa mfano, mwalimu anayesomesha wanafunzi, lengo lake ni kuhakikisha wanafunzi wale wamefahamu kile ambacho yeye ataka kuwafundisha na kuhakikisha wanafunzi wale wamepata elimu ambayo yeye ataka kuwafundisha. Kwa hivyo ni lazima awe na plan, apange namna atakavyofundisha, sio kuingia darasani na kuambia wanafunzi haya, tumekoma wapi? Mwalimu hajui hata andakufundisha nini. Lazima kuwe kuna maandalizi, lazima awe na lesson planning, apange masomo ambayo atayafundisha, kwa sababu kwa kupitia kule kupanga kwake ndipo itaweza kumfikisha yeye katika lengo analolilenga. Ndipo wakasema wenye kusema alfashlu fi takhtit huwa takhtit lilfashli, kufeli kupanga ni kupanga kufeli. Wengine katika lugha nyingine wasema failure to plan is plan to fail. Ikiwa hukupanga, maana yake umefeli kupanga kitu, kwa hivyo wewe umepanga kufeli. Na ndipo hapa utamkuta al-Imam al-Hussein alayhi salam, wakati alipokuwa yuwatoka kuelekea katika ardhi ya Karbala, kwa sababu ya malengo ambayo yeye ameyalenga kuyahakikisha malengo hayo, kama vile atakavyokuja, aliweka mipango, aliweka plan ya kuweza kufikisha yale malengo, ya kuweza kuyafikia yale malengo.
Moja katika plani ambayo aloiweka al-Imam al-Hussein alayhi salam ni kutukua wanawake na watoto. Wakati alipokuwa akiambiwa, ya Aba Abdillahi, wewe waenda kupambana na watu makatili huko, waenda kupambana na maadui huko. Sasa hata kama umeamua wewe kwenda kupambana nao, ni ya nini sasa wewe kutukua watoto, kutukua na wanawake? Akasema, shaa Allahu an yarani qatila wa shaa Allahu an yarahunna sabaya. Hii ni plan ya Imam al-Hussein katika kukamilisha lengo lake. Mwenyezi Mungu amependa kuniona mimi nikiuawa, si mimi peke yangu, na hawa pia nao kutekwa mateka. Kwa sababu moja katika lengo kubwa kama itakavyokuja mbele la al-Imam al-Hussein alayhi salam kwenda katika ardhi ya Karbala ni kuhuisha nyoyo ambazo zimekufa, nyoyo dhamiri za watu ambazo zimekufa aenda kuzihuisha, ni kuzindusha dhamair na nyoyo za watu ambazo zilikuwa zimelala hazifahamu. Kwa hivyo akaona kila moyo una kitu chake cha kuweza kuishutua moyo kama ule. Kila nafsi ina kitu chake ambacho kwamba chaweza kuishutua nafsi kama ile, kuitoa katika ghafla na kuipeleka katika kuamka. Akaona kwa kuwa watu wengi husikitika wakati wakiona watoto na wanawake huteswa kushinda kuona wanaume. Na hii ni katika maumbile ya binadamu. Wakati unapotoka na gari yako, waweza ukapita watu barabarani huko hata usiwashughulikie, lakini ukaona mfano mama amesimama kando ya barabara, wakati ule hakupatikani magari ya kupita katika barabara ile, amesimama pamoja na watoto, wengine ni watoto amewaangata, amewabeba, wengine ni watoto amewashika mkono. Ni lazima utapiga breki pale, utapiga breki pale na utauliza mwenda wapi? Tutakwenda mfano, ingieni. Lakini huko nyuma amepita wanaume tele huko, hata kuangalia kamwe, kwa sababu binadamu huwa na masikitiko sana wakati anapomuona kijana hudhalilika, na wakati anapomuona wanawake wanadhalilika, huja ikaleta mshtuko wa moyo kama ule, na kumtoa binadamu kama yule katika usingizi na kumpeleka katika kuangaza. Na ndipo al-Imamu al-Husaini alayhi salam wakati alipokuwa ataka maji, maji yale yanahitajika na watu wake, wakubwa kwa vijana, wanawake kwa wanaume, watu wote walitaka maji, walikuwa hakuna maji. Akaona kwa kuwa njia ya kuweza kufanya ni kumnyanyua huyu mtoto mdogo na kuambia hawa maadui wa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ikiwa pengine sisi mtatuata tufe na kiu zetu, basi hata huyu mtoto wa miezi hamuwezi kumsikitikia. Lakini kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, nyoyo zikawa wameona afadhali mto wa Furat kuingiliwa na mambwa pamoja na nguruwe kuenda kunwa maji, lakini nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kukatazwa maji yale. Maadui hao Mwenyezi Mungu Wakawafadhilisha majibwa na nguruwe ambao ni najisi, licha kwa kuwa ni halali kuliwa, bali pia ni najisi, ni haramu kuliwa na ni najisi, kushinda Ahlul Bait ambao ni twahara. Nyoyo zilikuwa zimeswa. Lakini lengo la al-Imam al-Hussein alayhi salam sio wale watu wa Karbala, sio wale maadui, sio jeshi la Yazid. Lengo lake ni wale ambao wako majumbani huko, hawakuja katika vita. Lengo la al-Imam al-Hussein alayhi salam ni sisi ambao tumekusanyika hapa. Lengo la al-Imam al-Hussein alayhi salam ni umma utakaokuja baada yake. Lengo la al-Imam al-Hussein ni watu ambao hawakuwa katika jeshi la Yazid. Hao ndio watu walikuwa amewaplania waweze kumjua Yazidi na jeshi lake ni kina nani, kwa kupitia kutowasikitikia watoto na wanawake. Sha Allahu an yarani katila wa sha Allahu an yarahunna sabaya. Hii ndio ikawa ni plani ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ndio mmoja katika kuzungumzia masala ya kuweka mipango na kuplan ili kuweza kufika katika lengo unalolitaka. Asema annajahu la ya'ti bimushahadati najihin, kufaulu katika jambo halipatikani kwa kuangalia waliofaulu. Wewe ukitaka kufaulu katika jambo halipatikani kwa kuangalia waliofaulu peke yake. Kwa kazi yako wewe ni kusifu fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi. Lakinahu ya'ti bitarkizi alayhi watakhtiti lahu wal ahamu min dhalika kulluhu huwa alfi'li. Huja kwa kuplan. Wakati unapoplani jambo lako ndipo utaweza kufika. Unapolipangia jambo lako mipango mizuri ndio waweza kulifikia. Na jambo hupangwa kwa vitendo, jambo halipangwi kwa maneno. Na hapa ndipo utakuta Waislamu wengi wanafeli katika Uislamu wao kwa sababu ya kuthratu takallumi, kuzungumza sana. Twazungumza sana lakini kutenda ni kidogo. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal, ulimi wa kutenda ni fasaha zaidi kushinda ulimi wa kuzungumza. Na hii ni hatari kubwa, kwa sababu mimi naweza kupatia mfano. Sisi tusimamisha majalis ya Ashura, majalis ya Zainabia, majalis kathiran, kila aina ya majalis tusimamisha. Twahuzunika kwa yale ambayo kwamba nyumba ya Mtume yaliwapata, ni sawa, lakini nasema lau kwa mfano akatokea al-Imamu al-Hussein alayhi salamu hapa akawaambia, haya tukueni panga twendeni, tutamfuata ama tutakuwa kama watu wakufa? Hapa ndipo utaona ile imani iko wapi. Si maana ya kwa kuzungumza. Na hii hatari ya kuzungumza bila ya kutenda huja ikamfanya mwanadamu kumtia katika hatari kubwa mpaka akawa na sifa ya nifaq. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani asema nini? Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Hao ni wanafiki. Miongoni mwa watu kuna watu ambao wasema tumemwamini Mwenyezi Mungu, tumeamini siku ya Kiyama, lakini kiuhakika wama hum bimu'minin, wao hawajaamini chochote. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wazungumza.
Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam katika maneno yake asema, annasu abidu dunya, watu ni watumwa wa dunia, na wao hubakia katika dini ambayo wao wanaitakidi mwida panapobakia maslahi yao. Wa idha muhisu bilbalai qalla dayanun, kukitokea mitihani basi wenye dini huwa wachache. Na hii ndiyo tabia ya binadamu. Kwa hivyo kinachotakikana katika kufaulu katika malengo yetu ni kuhakikisha kwa kuwa malengo yetu tumeyarakiz katika afaal, katika matendo yetu. Wakati tunapomkumbuka al-Imamu al-Husayn alayhi salam, tumkumbuke al-Imamu al-Husayn zaidi kwa matendo yetu. Wakati tunapomkumbuka Bibi Zainab alayha salam, tumkumbuke Bibi Zainab alayha salam kwa matendo yetu. Je, Bibi Zainab yuko katika majumba yetu? Ama Bibi Zainab yuko katika vitabu na yuko katika majalis ya Zainabia? Huyu Bibi Zainab tumemuweka katika nyumba, kwa maana vile alivyo Bibi Zainab, tabia zake, vile alivyo Bibi Zainab, mabadi yake na kila kitu chake, je, tumekihakikisha kwa kuwa kitu kama hiki kimepatikana ndani ya majumba yetu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mumeamini, ziokoeni nafsi zenu pamoja na familia zenu na moto wa Jahannam. Lakini utakuta sisi wenyewe hatuko tayari kujiokoa na moto wa Jahannam. Utakuta familia zetu hatuko tayari kuziokoa na moto wa Jahannam. Matendo wanayoyafanya watoto wetu, je, ni matendo ambayo yaambatana na matendo ya Ahlul Bait alayhim salam? Malezi ambayo tuwalea watoto wetu sisi ni malezi gani? Je, ni malezi kama ya al-Imam al-Husaini alayhi salam ya vitendo? Ni malezi kama ya Bibi Zainab alayha salam ya vitendo? Au ni malezi ya kuzungumza, wamwambia mtoto alfajiri, inuka uende kaswali, kisha wewe warudi walala? Haya ndio malezi. Mama wamwambia binti yako vaa hijabu, wewe umekaa kichwa wazi. Haya ndio malezi. Kwa hivyo tarkizi ya kila kitu, wakati tunapokuwa tuna lengo ya jambo fulani, ni lazima lengo kama lile tupitie mipangilio. Lazima kuwe kuna mipangilio, lazima kuwe kuna plan ambayo umeipanga kwa minajili ya kuhakikisha kwa kuwa malengo kama yale yameweza kupatikana na malengo kama yale yameweza kukamilika. Kwa hivyo hiki ni nukta ya kwanza ambayo nimeieleza kuhusiana na wakati tunapoweka lengo, sisi tuweke lengo kwa minajili ya kuweza kufaulu. Kwa hivyo ni kupitia plan, tuplani mambo yetu, tuwe na mipango, tuwe na maandalizi, kujiandaa ili tuweze kufikia katika lengo ambalo kwamba tumelilenga. Inshallah taala, kesho nitazungumzia jambo la pili ambalo lahitajika wakati tunapoweka malengo yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.